Sasa kupitia mwanamuziki mwanadada Rosa Ree, rapa ambaye amekuja kwa utofauti sana, na ni mara baada ya kuingia kwenye akaunti yake ya Instagram na kuacha ujumbe akiweza kuwashangaa wasanii ambao hivi sasa na kwenye kipindi ambacho kumekuwa na changamoto mbalimbali, wasanii wamekuwa wakitoa nyimbo zao kuhusiana na mapenzi. Sasa iko hivi, kwenye akaunti ya Instagram akaamua kudondoka na bonge moja la kijibarua ili mradi wa Tanzania lakini pia na wasanii waweze kumuelewa ni nini anamaanisha. Sasa nikiweza kusoma ujumbe kama ifuatavyo, aliandika hivi: kila nikiingia mtandaoni nikakutana na nyimbo wanazoimba wasanii za mapenzi nashtuka. Kuwapa Watanzania nyimbo za mapenzi wakati kama huu ni kama mtoto akilia ana kiu alafu unamnywesha pombe alewe alale ili asikusumbue. Naumia mpaka najishtukia. Kuitwa msanii wa Tanzania ni kwamba hamuelewi, hamuoni, mmekuwa viziwi au mmeamua tu kujizima data. Ni hivi, kila kinachoamuliwa kwenye taifa hili kinatuhusu wote, na msipokionja nyinyi basi watakuja kukionja watoto wenu. Amkeni. Alafu akamalizia na hashtag sauti za maskini remix, link on bio. Sasa ni jambo ambalo kwa utofauti fulani hivi ni kama lina ujumbe ndani yake, na haswa kwa wasanii. Imekuwa ikilaumiwa sana kwa wasanii wakubwa kama kina Alikiba, Diamond, Harmonize, Rayvanny na wasanii kadha wa kadha ambao wana majina makubwa na wana ushawishi mkubwa. Na hii barua imewalenga haswa kwa wale wasanii ambao wanajiita ni ma-icon. Kipindi kama hichi msanii anatoa nyimbo ya mapenzi, hiyo ndo lawama ya Rosa Ree kwa upande wake. Lakini sina la ziada sana, na huo ndo ulikuwa mchongo ambao tuko nao kwa hii siku ya leo. Hii ni Hatuboy Media, kama kawaida, cha msingi usisahau kuweza kusubscribe, kulike na